TV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Karanja, tuangazie taarifa hii ambapo shule ya upili ya Kapsiwet katika kaunti ya Trans Nzoia imepinga madai kwamba mwanafunzi wa kidato cha nne aliyefariki Jumapili usiku alikuwa ametumia pombe sumu aina ya ethanol katika maabara ya shule hiyo. Inadaiwa kwamba Steve Rogers alitumia sumu hiyo pamoja na mwanafunzi mwenzake ambaye anaendelea kuuguza nyumbani baada ya kupokea matibabu hospitalini. Tumpate sasa mwanahabari wetu Ruth Samuel na mengi.
Majonzi yalitanda nyumbani kwa Steve Rogers aliyefariki akipokea matibabu hospitalini baada ya madai ya kubugia sumu ya ethanol kwenye maabara ya shule hiyo Jumapili iliyopita. Mamake mwenda zake alitangamana na mwanawe katika kituo cha polisi baada ya kufahamishwa kuhusu hali yake.
Wakati nilifika police station, niliona maajabu sijawahi ona kwa maisha yangu. Vile nilifika tu hapo, huyu mmoja tu sergeant akaniambia, mama, shuka haraka, ingia hapo ndani, ongea na mtoto wako akwambie amefanya nini na amekula nini. Sikufanya lolote, nikaingia kwenda kuangalia mtoto, nikashtuka kwa sababu mtoto alikuwa macho ilikuwa tu hivi.
Baadaye alifikishwa hospitalini kupokea matibabu, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na mwishowe akaaga dunia Jumapili usiku.
Nikawaeleza vile nimeambiwa walikuwa kwa haraka, wakafanya hiyo nini, na madaktari wakasema basi wache tutumie dawa ya kutibu ethanol kwa sababu hakuna lingine tunaweza sema, kwa sababu kama walikuwa kwa haraka itakuwa ni ethanol. Wakamtibu kwa emergency, hakubadilika chochote, naweza sema, naweza watanganya alibadilika. Wakamweka oxygen, oxygen ikafanya ikasema iko tu sawa. Wakanyepa kwa nini? Kwa wote.
Wakazi wa kijiji hicho cha Sokomoko wamekemea hatua ya wakuu wa shule hiyo kumpeleka mwana wao kwenye kituo cha polisi badala ya kutangulia hospitalini.
Mimi kama mzazi nina uchungu kwa sababu mtoto huyu alipatikana kwa police station na ni mtoto wa wazazi wenye hawajiwezi, wazazi wenye wako chini.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule ameeleza kuwa hakukuwa na masomo ya kutumia maabara shuleni mwisho wa juma na kemikali zote za maabara zimehesabiwa. Vilevile ameeleza kuwa marehemu pamoja na mwingine walionekana wakiwa walevi na wenye fujo siku ya Jumamosi jioni humo shuleni kiasi kwamba walitishia kumpiga mwalimu.
We are not aware of any such information about the children taking ethanol, because when the commotion started in the school, there were nothing in the institution.
Mwili wa marehemu umelazwa katika makafani ya hospitali ya Kitale huku uchunguzi wa kifo chake tatanishi ukiendelea. Ruth Sarmui, NTV.